Mavitu fulani.
Hatari kiukweli kabisa.
Na lakini mimi naamini kitu chochote ni kwenye kupush. Unajua Wakazi kwa engo ambao amejichagulia, watu wanamchagulia engo wa kumpiga tu hata akipatia. Kwa sababu yeye amekuwa ana engo ambayo pia watu wanamtazama nayo. Kwa hiyo kwa engo ambayo amejiweka, naamini na anatakiwa awe mtu fulani ambaye ana make sure kila kitu chake kinaenda 100% yani.
Ndio. Ndio. Na hivi maana sio mchezo. Ni kufanya kazi katika mazingira magumu sana kama mtu anafanya hivi Janja, kwa sababu watu wanaanza kuangalia artwork yako, wanaanza kuangalia
Yaani wewe watu wataangalia yani kila details kwa kama wewe ambavyo unavyonaga details kwa watu. Ni kama unachokiona kwa mchepuko ndicho hicho hicho unachokiona kwa mkeo, ndicho hicho
kwa mkeo.
Ndio.
kinachomkuta mwana.
Yaani kabla hujamsafisha mwenzako uchafu wake, jisafishe kwanza wewe. Katika vitabu vinasema ya kwamba usitizame kibanzi katika jicho la mwenzako ingali una boriti katika jicho
Ewa.
Jicho lako.
lako. Ehe, una bonge la boriti katika jicho lakini umeona kijibanzi kwenye jicho la mwenzako. Kwa hiyo sasa ndo unajiweka hapo kwamba inabidi ujihakikishe muda wote, uhakikishe uko sawa sawa. Ndo kauli ambayo wanaizungumza Janja.
Lakini Janja, we comment za Wakazi wewe unazichukuliaje? We binafsi ukiwa unaziona vile anavyopishana na watu nini, we huwa unakaa upande gani? Unaelewa nini pale?
Wakazi anachangamshaga game. Unajua mimi ni mtu ambaye anapenda kuenjoy yani, kwa sababu Wakazi wa mtandaoni na Wakazi wa maisha ya kawaida ni Wakazi wawili tofauti.
Kweli, kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi Wakazi ambaye namuonaga mtandaoni na Wakazi ambaye namjua ni vitu viwili tofauti. Ni mtu smart sana, yani is a brother to keep yani, unaona bana. Lakini huku mtandaoni mimi sijuagi brother yangu akishikaga simu kidogo
Mambo yanakuwa tofauti.
akiona batani tu, ujue yani muda wote, ujue muda wote anaweza kukisanua na yoyote, lakini sometimes kila mtu ana namna ambavyo anakuwa nadhani huko ameweza kujijengea umaarufu mkubwa zaidi kwenye masuala ya hoja ya nini, na ndio maana unaona hata mtu akitoa kitu Wakazi anaaminika akisema kitu, kwa sababu Wakazi kwanza kitu ambacho alichoweza kufanikiwa hata katika hizi hoja zake anazoabutuaga nazo watu, ana exposure, unaona ana exposure ana nini.
Ndio.
Kwa hiyo sometimes anaweza akawa anaongea kitu, unajua sometimes mtu kupokea pia ukweli unakuwaga mchungu.
Ndio.
Sometimes yule ana exposure, anza kukuambia kitu ukahisi ah, huyu naye kazidi naye machino sana, lakini mwenzako ana exposure. Kwa hiyo mimi naona yuko sawa katika engo zake bwana Wajobu.
Wajobu.
Sema changamoto yake tu inamhitaji na yeye awe makini sana. Yaani yeye kama yeye binafsi.
Yaani changamoto yake, yani anatakiwa ni hakikishe kila penalti anayopiga
Ndio hiyo tu. Yuko sawa.
Kamba.
Imo.
kamba yani.
Janja, bana, nimevutiwa sana na Dogo Janja wa miaka 3 hii.
Yeah.
Amenionyesha kwamba yuko machua sana kwenye mziki.
Yeah.
Hana papara na anaamini kwamba kijiji chake anacho.
Yeah.
Wasanii wengi hata wale ambao we umeanza nao kule 2019 kuja huku, wanaamini kwamba ukikaa miezi 6 au 7 haujarelease wimbo, una possibility kubwa sana ya kupishana na watu.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Yaani wewe ndo unajikimbiza hivyo, kwa sababu vijana wanatoka kila siku, ngoma zinatoka kila siku, lakini Janja umerelax, umetulia, Datu Arusha every weekend na maisha yako yanaendelea kama kawaida.
Yeah. Yeah.
Una manage vipi?
Kwanza mimi sina haraka na huu muziki sana kwa sababu mimi ni tofauti na Inspector Harun, mimi ni tofauti na Madii. Tuseme Madii hana miaka 30 ya kusema anakomaa na huu muziki, au miaka 20 yani Madii anakomaa na huu muziki. Unaelewa?
Nakuelewa, nakuelewa.
Lakini mimi nina zaidi ya miaka 15 au 20 ya kuwa kwenye mainstream, afu na zaidi ya miaka mingi zaidi ya kuishi katika muziki. Kwa bado na zaidi ya miaka mingi kuwa kwenye mainstream. Kwa hiyo nahitaji kutengeneza kitabu changu kiwe kizuri zaidi. Kwa hiyo sihitaji eti nije kuwa na kazi za mlipuko zipite. Natamani yani watu baadaye huko mbele sasa hapo ambapo ndo nakuja kuishi maisha yangu ya muziki ambapo sipo kwenye mainstream. Wajukuu vijana wanasema ah, ujomba alikuwa anapigaga kila mkwaju mkwaju. Kila mkwaju mkwaju. Kwa hiyo tunajitahidi, ni katika hali tu ya utulivu wa katika kazi pia. Yeah. Kujiamini pia.
Very nice.
Yeah.
Lakini vipi watu wako? Kwa sababu unajua kuna zile, mimi kabla huja release wimbo nilikuwa naona wanakusukuma pia, nilikuwa nasoma comment zako.
Yes. Yeah. Yeah.
Watu walikuwa wakilalamika, ah, Dogo Janja sawa, lakini hii sasa ni too much.
Yeah. Yeah.
Fanya ugaigai.
Yes, sometimes pia ni vizuri pia kutoa gap, kuangalia vitu vinavyoendelea, lakini pia sometimes ni vizuri pia watu kukumiss, ila sio kukumiss sana. Sometimes ni vizuri watu kukumiss. Leo hii wewe enzi zako za ujana ulikuwa unapiga mabwanga.
Ndio.
Hapa katikati wewe ulikuwa ukipiga mabwanga ulikuwa unaonekana huyu mzee naye huyu naye anatule.
Huyu vipi?
Lakini saa hii ukiangalia vijana wanapiga mabwanga.
Wanavaa mabwanga.
Kwa hiyo sometimes pia kurudisha bidhaa ya zamani sokoni inaongeza quality ya kitu.
Ndio.
Kwa hiyo sometimes pia lazima unyute kidogo, ujiongezee thamani pia.
Nice.
Ukiona watu hawakumiss basi jua ufanyagi kitu. So jitahidi urudi uongeze juhudi afu mute tena. Watu wakikumiss tu jua basi yes na kitu.
That's my boy.
Lakini pamoja na kukaa kwako kimya kwa muda mrefu, still you make, yani ulikuwa uko pale kwenye headline.
That's my boy.
Yes.
Yani Dogo Janja yuko kwenye headline, Dogo Janja yuko kwenye headline. Tutoe tu kwenye mahusiano.
Napiga mashows manini.
Unadhani ni kitu kingine? Yes, ni kitu kingine kipi ambacho unadhani kiliendelea kukusababisha ukae pale?
Unajua kuna kitu pia ambacho unajua kuna karama pia. Unaona? Kuna ile kitu unazaliwa nacho. Unajua mimi hata wakati nakuja da Madi ananichukua kuja mimi kwa ajili la lengo la mimi nifanye muziki. Madi alinileta, aliona napenda muziki lakini target yake kubwa ilikuwa mimi shule. Studio mimi nilienda na Tundamani tena nilimsindikiza tu, alienda kufanya chorus kwenye wimbo wa mtu, beat ikawa inapigwa nikawa nachana ua ua.
Okay.
Bwana mringia nimepiga tena kwa Jesilki Sinza kule.
Ndio.
Nimerekodi zangu dude pale pu, nimepiga verse, Madi anapiga simu dogo kaua. Anakuja hata hajalifurahia, nyimbo yenyewe imetoka demo. Mungu si Asumani pu, nyimbo imeiti siku 3.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta, kwa hiyo ni kitu ambacho unajikuta ni kipo yani. Hata ile confidence ya kuwafuata kina Madini ilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ni ipogo tu, ipogo. Unaona mtu kama Young Dee au mtu kama Aslay. Yani wale ni watu ambao watakuwepo tu
Sawa sawa.
na wataendelea kuinspire generation, kwa sababu unaona mtu kama Mr Blue atoe ngoma asiwepo, tayari ameshaganda kwenye ubongo wa watu. Haya, alafu kitu kingine pia mimi nimeweza kwenda sawa na mifumo. Yaani hata kama sina wimbo utanikuta brand yangu iko inaendelea na mitikasi mingine. Yaani haihusiki tu na muziki, utaikuta inahusika labda na artist, utaikuta inahusika na studio, utaikuta inahusika labda na kitu chochote kile. Kwa hiyo yani Dogo Janja atakuwa pale, ndio maana unaona anapata ma endorsement manini. Yaani Dogo Janja sababu tayari nimeshatengeneza ni bidhaa ambayo iko sokoni. Yaani mimi sio Dogo Janja, Dogo Janja ni bidhaa ambayo ile ambayo iko sokoni. Kwa hiyo mimi hata nikiwa kimya nikiwa nini, lakini showbiz za Dogo Janja, lifestyle ya Dogo Janja, kuna vitu ambavyo Dogo Janja ukitoa muziki. Mimi leo hii naweza sitoe muziki lakini nikapiga zangu tu dress code kali, dundo kali, kuna watu wakapenda raba, watu. Yaani na interact na watu wengi kupitia vitu vingi sana.
Okay. Na hapo kwenye raba uliposema, nakumbuka juzi kati kuna interview umesema utauza vitu vyako zili kwa sababu huna tabia ya kurudia viatu.
Yeah. Yeah, na pia sina tabia ya kugawagawa pia.
Unapea almost 4,000 hivyo. Lakini sijasikia ukisema hili swala itakuwa lini, kwa sababu kwa amount uliotaja ni almost 150,000 ambayo bado kuna Mtanzania anataka aweke kwenye kibubu.
Yeah.
Sasa ukisema kwamba oya, mi mwezi wa 12 au mwakani mwezi wa 6 hivi nina mpango huo, mtu anaweza kaa anajichanga mdogo mdogo, anajua kabisa tarehe fulani au mwezi fulani ndugu yetu
Yeah.
Inakuwa ni kama gala hivi.
anaweza
Ndio.
Yes. Mimi nadhani nitaifanya siku ya birthday ya mpenzi wangu mwezi wa pili tarehe 7.
Ndio.
Nadhani itakuwa ni siku nzuri sana kwa sababu pia naye ni mtu ambaye anapenda sana kuchangia.
That's great.
So naye ni mtu ambaye naamini ana vitu vingi sana ndani. So akina nitamshawishi pia kwa ajili ya upande wa kina dada.
Okay.
Yeah.
Queen Latoto.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Kwanza yupo shemeji yetu.
Yuko poa, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mimi
Au sio? Wala vinono weye.
unajua Bandago, mimi nilivyoona ndoa ya kwanza ya Janja imevunjika, alafu mahusiano yameanza muda mchache baada ya ndoa kuvunjika. I thought ilikuwa inaelekea kuwa ndoa nyingine ya Dogo Janja. Lakini kuna time hapa katikati nikataka kujua anajifunza nini, na hii imesababishwa na alipopitia.
Yeah.
Yani
Unajua mimi na yule bibi sasa hivi tuna almost 6 years. Mwakani tunachapa 7.
Si mchezo.
Yeah. Kwenye mahusiano kabisa yani.
Ndio.
Si mchezo.
Yeah, kwa hiyo nimekaa naye muda mrefu na nimejifunza vitu vingi sana. Nili-engage lakini process zingine bado. Lakini ni msichana ambaye ana deserve. Yani ana deserve kuwa mama wa familia, ana deserve kuwa mke, ana deserve kuwa mama watoto. Yes, kwa sababu nimeshampitisha pia katika nyakati ngumu za makusudi. Unajua wanawake sometimes lazima kidogo wapitishe kwenye nyakati ngumu za makusudi, uone vipi atakuwa nami, bega lake mkono bado utakuwa hapa.
Au itakuwaje?
Kwa hiyo nimeona anaweza kuvuka vigingi na mimi, kwa hiyo ni mwamba.
Sawa.
Sasa ngoja kidogo Bandago. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kama tumeshamuona ni mwamba, process ya kumalizia ipo karibu.
Sawa.
Yes, process ya kumalizia ipo karibu sana, karibu mno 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 mno, haiko hata mbali, kwa sababu kuna mambo mengi pia mazuri hapo. Yeah.
Sometimes Janja, unajua sawa si ni hip hop, ila inabidi tuwe tunawaambia vitu vizuri watu wetu. Hebu zungumza kitu chochote kizuri kwa niaba.
Yeah.
Queen Latoto bana, hii interview hii najua hajaye kufanya hichi kitu bwana.
Yeah. Yeah.
Ila leo naye akusifie, yani jaribu kusema chochote tu kizuri kwa ajili yake.
Ili mwanaume akamilike na awe bora lazima kuwe kuna mama nyumbani. Ili mwanaume akamilike awe bora anahitaji upendo. Ili mwanaume akamilike awe bora anahitaji usingizi ambao hauna kelele.
Ndio.
Kwa hiyo sometimes hawa viumbe wanaweza wakawa wanajua kabisa bana huyu yuko kwenye situation hii, hapa alitoa boko lakini siwezi kumsema akiwa katika situation hii. Acha ivuke, nitaisave, nitamwambia baadaye. Kwa hiyo mwanamke ni, nadhani mwanamke ndio nyumba.
Yeah. So unadhani ndo nyumba.
Mwanamke ndio nyumba kabisa, kwa sababu wanatuangalia katika vitu vingi sana na pia wanatulinda.
Hakika.
Na sometimes pia unajua mimi nimejifunza kitu, yani sometimes unaweza ukawa na mtikasi wako umeuseti kabisa. Hii inatokea yani unaweza kuwa umeuseti kabisa huu hapa, yani kibunda hiki hapa kinakuja. Lakini ukipishana na bibi kidogo tu akimaindi, michongo inaenda kombo.
Upepo
Yeah.
Upepo unahama.
unakataa.
Kwa hiyo sometimes unapopata mwenzo wako basi huyo huyo badilishana naye jasho lako, kwa sababu wengine nao kubadilishana majasho la katoka kwa huyu kwa huyu ni mikosi magundu.
Kweli. Thank you.
Yes, kwa hiyo vijana tujaribu kuseto pia. Kanzu ni mpya ila mashendo wale wale.
Ndio wale wale tu.
Ndio.
Muhimu.
Unajua Janja, umeingia pia kwenye uhusiano ambao umekuwa na watu wamefahamu kwa wingi. Kuna kile umeingia katika uhusiano alafu ukaachana na mtu. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa hukuvijua kabla ya kuingia katika uhusiano, lakini baada ya pale ukawa umejifunza na sasa hivi una uhusiano mpya.
Yeah.
Kuna vitu vya kurekebisha.
Yeah.
Kuna mwingine pia huenda yuko katika situation kama yako wewe.
Yeah.
Huenda kuna vitu ulivijua kabla na vitu vingine ukavijua baada.
Yeah.
Uhusiano kwa mwanaume ili uweze kudumu na mwanamke, ili uishi na mwanamke vizuri, umejifunza nini? Ili mwanaume wewe, jitihada yako wewe kama mwanaume, sawa, ili uweze kuishi na mwanamke wako vizuri, unaona
Yeah.
Safi.
vitu gani vya msingi sana vya kuvizingatia?
Safi.
Kwanza unajua vijana wengi kwa nini mahusiano yao huwa hayadumu? Vijana wengi wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na stress, wanaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kukomoa mahusiano yaliyopita. Yaani unakuta mtu yani hivi, yani mtu mwingine anakuwa kwenye mahusiano kwa ajili ya stress. So unakutana na mwenzako anakupenda, mwenzako yuko kwa ajili ya stress, anavuka kipindi cha mpito anasikilizia huku mambo yataseto, huku mambo hayataseto.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kijana kama kijana, pia cha kwanza ni kuweza kujiridhisha kwa mpenzi. Wewe kuwa muwazi. Unajua mwanzo wa picha pale ndo kuna foundation. Unaelewa? Pale mwanzo wa picha ndo kuna foundation. Kwa mfano, mimi na mwanamke wangu tulivyokutana, yeye alikuwa na mahusiano yake ambayo alikuwa yameisha na stress, ya kwangu mimi pia alikuwa yameisha na stress. Lakini hatukuweza kuingia kwenye mahusiano, tulikuwa marafiki na mimi nilikuwa namshauri hadi arudiane hivi hivi, ananishauri, unaelewa?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku tukawa tunaona sisi ndo tunapeana time, kuna chemistry tukaitengeneza, unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Kwa hata kutokea ni nini, kutokea tu kwamba tumepigana sound, ilitokea tu, yani kuna moment, unajua mapenzi ya moment.
Ndio,
Yeah.
So yani inatokea tu moment.
ndio.
Ndio.
Kwa hiyo lazima usikurupukie jambo. Vijana wengi sana huwa wanaendeshwa na mifumo ya kihisia, lakini hawana maono ya kihisia. Yaani kwamba pale naenda kuumia pale. Unaona, unaweza ukawa unaona hii,
Janja, yani unaongea mpaka nahisi unanidai lunch.
unaelewa? Yaani
Naona kama unaongea na mtu mzima mpaka kuzidi
Ndio. Ndio.
Nahisi kama unanidai lunch.
umri.
Naona ukuaji mkubwa sana kwa Janja.
unaweza ukaona kabisa hii hapa ni moto, lakini Kutokana na ulichopitia unaamini hii inaweza ikapoa. Vijana wengi wana tabia kujiridhisha afu bila kutokutaka ushauri.
Mm.
Sasa pale unajua kuna maamuzi, hawaongei na sauti ambazo ziko ndani yao.
Ndio.
Wanaongea na nafsi zao, bana, mimi hapa mimi baridi tu. Ushaumizwa sana bana, mimi baridi. Hata vijana wengi wanaingia kwenye miadarati, vitu vibaya ni kutokana na stress kama mimi baridi tu bana, liwalo na liwe. Yaani watu wengi wanapoteza, yani hata unasikiaga sijui msanii ameoa amepotea, hamnaga kupotea, ni wewe mwenyewe unavyojiseti tu. Huyu hapa JR Junior ameoa kitambo, huyu hapa yupo kwenye mfumo, yupo kwenye namba,
Ndio.
Yes.
jezi inasoma uwanjani.
Ndio.
Ngoma inakimbia.
Unaona bwana? Kwa hiyo mwisho wa siku ni wewe ambavyo unavyoweza kujiwekea, lakini ili uweze kudumu na ulichonacho, sawa, ili udumu na ulichonacho lazima sana lazima pia uwe na misingi sana. Sometimes reactions huwa bana, mimi naamini sana katika reactions. Unajua, hebu imagine, unajua kabisa huyu kanitendea ubaya na anajua kabisa, anajua mimi nimemtendea ubaya, afu mimi nimereact poa, nimesmile nini, afu narudi. Unaona watu wanakimbiaga nyumbani zako, wana jamaa anataka kuniua, nimekutania nini?
Ukilala naye unahisi anakufunika na mto kabisa.
Ana njama gani huyo?
Unakutana na mtu ni uga na smile. Kwa hiyo mfanye mtu, kwa sababu mimi na wewe tumetoa vijana wengi tunatoa na madisco kwenye mashisha, kwenye manini.
Ndio.
Huwezi kumtoa mtu huko alafu uje utake kwenye mfumo wa kiustadhati. Sawa?
Kasema Mungu, kasema Mtume.
Ni kitu kigumu sana unajua.
True.
Kwa sababu mwisho wa siku mimi leo hii naweza nikawa sawa, kwetu kuna misingi nini nini, labda hivyo watu wanaweza kaniona, lakini mwisho wa siku wewe nimekutoa, ulikuwa unatoka out na rafiki zako. Mimi sitaki kukuzuia wewe kutoka out na rafiki zako.
Naelewa.
Sawa? Nitakuwa nakusindikiza mara moja, mara mbili, mara tatu, nne, tano, nitakuwa nakuruhusu.
Naelewa.
Utakuwa unaenda unarudi uko vibe, utarudi nitakufungulia, nitakuwa na smile. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, wewe mwenyewe tu kibinadamu utaanza tu kujisikia vibaya, unaona da mwana unajua ana maindigi wala nini, narudi nini na nifungulia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku kumbadilisha mtu ni kutokana pia na reaction zako. Na ndo maana mtoto wa kibongo anaweza akamsikia baba yake anamwambia mama yake unawashwa. Umeelewa? Ni kitu kibaya. Lakini mzungu ana namna ya kumuelewesha. Kuna familia zinaeleweshwa jinsi ya kulelea nini watoto, kuna vitu sio vya kuongea, kuna jinsi ya kumuelewesha mtoto, unaelewa?
Watoto.
Nakuelewa.
Na ndo maisha hata kwa binadamu ndo kuna jinsi ya kuongea, ni kuna lugha tu ya kuongea na mtu.
Yes, that's true.
Kuna lugha sio ya maneno, kuna lugha ni ya vitendo tu.
Na
Sawa sawa.
Hiyo ni lugha mama ambayo mama akimkata jicho mwanae hivi mtoto anajua kabisa hapa, hapa nimezingua hiyo.
Anajua kabisa. Ushakuja jirani alafu ndo amebaki kidari. Alafu ukataka kugusa kuna jicho fulani hivi la dadako mkubwa hivi au la mama una yaani la jirani akitoka wewe.
Au mother anakuangalia hivi.
wewe.
Labda utoke naye.
Kwa hiyo ni mwisho wa siku kwenye maisha, yani kwenye maisha ndo yako hivyo.
Ndio.
Ndio.
Kuna namna ya kuishi.
Ebane, Louis.
Kweli.
Sijui tufanyeje?
Eh?
Tunafanyaje? Maana sasa mambo yameisha haya.
Mambo yameisha.
Yani shortly mimi ninaweza nikasema kitu kimoja shortly. Kuna comment nyingi sana mimi huwa nakutana nazo. Janjaro
Ndio maana mimi ni mdogo lakini nakuwa na mahusiano na dumu.
Sawa sawa, sawa sawa.
ndo nasema kuna comment nyingi sana nakutana nazo. Back in days nilikuwa nakutana nazo sana za Janjaro, labda akiposti picha uko na wife na nini, unajua zee analelewa, amepotea kwenye muziki sijui na nini nyingi, lakini sijai kuona reaction yake kwenye kujibu. Yaani sijai kuona anamjibu mtu hivi. Unajua kuna wasanii wengi sana ambao ndoa zao zimekaa mwezi mmoja miwili. Yaani akipewa neno na wewe uliolewa, naye anamjibu mtu. Sijui hivi na hivi na hivi, zile ndoa hazijadumu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunatakiwa kujifunza kwenye hili, kwamba kuna namna ya kupokea vitu na kuenda navyo.
Alafu pia hapo hapo nikazie, unajua kuna maisha ya huku mtandaoni, alafu kuna maisha ya huku kwingine.
Ndio.
Yaani unamwona JR wa hapa, sawa eh? Na akiwa kwenye familia ni watu wawili tofauti.
Tofauti.
Kule ni Bwana Juma.
Unajua sisi sometimes kwenye familia unajua tunakutanaga kuna wazee wa ukoo wajuaga hata kama sisi ni wasanii ujue.
Yes, yes,
Ni kweli.
Hawana habari.
yeah.
Hawana hizo habari.
Ni kweli.
Kweli.
Ni kweli.
Yaani kwa mwisho wa siku yani vijana sasa hawaelewi hivyo vitu hivyo. Kila sehemu utakuleta sana.
Bana, twende sasa, twende kwenye kazi.
Yeah.
Yeah.
Maana ndo maana nasema sijui nitafanyaje. Maana namuona Louis yupo hapa.
Kumenoga.
Baridi baridini huko.
Kwa nini Louis kwanza kwenye hii ngoma?
Louis kwa sababu ya kwanza nilikutanishwa naye na Daxo Chali, na pia ni msanii ambaye nimekuwa nikimsikia hata nikiwa kwenye mipaka ya nje ya nchi.
Abroad.
Yes.
Na haikuwa na uzito wa mimi kufanya naye kazi kwa sababu nilikuwa tu ni vibe. Alituma beat Makochali. Beat ilikuwa iko studio pale napigwa. Mimi unajua muda mwingi nakuaga sana na Daxo. Kwa hiyo sasa ile beat imepigwa sana mimi napiga sana naua. Daxo akasema hapa ukimpigia na Lui hapa itakuwa unyama sana. Na Lui alikuwa siku alikuwa na session pia. Ilikuwa ikitokea session yangu inaingia session yake. Kwa hiyo tuliweza kushambulia session zote mbili na tukaweza kupata hii miziki.
Ndio.
Yes, so ndo sababu ya Lui kuwa hapo.
Nice. Nimeona pia hii ni kama mradi hivi fulani kwa ajili ya kufanya hizo movement.
Yeah.
Picha yako ya mwisho nadhani nimeona umepiga maeneo ya Kilimanjaro.
Yeah, nilikuwa na kina Steve Nyerere, kina Saguda, kina JB.
Aha.
Yes. Kwanza kwa nini Kilimanjaro? Kwa sababu ni lengo letu sisi ni kusapoti dhamira njema ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kupitia Wizara ya Sekta ya Utalii.
Utalii.
Yeah, so sisi tumetumia sanaa yetu pia kusupport maono mema ya Mheshimiwa Rais ambao pia tunautangaza mlima wetu. Yeah.
Nice. Bana mzee mwenzangu we.
Ndio, nilikuwa na jambo moja.
Unataka kumwambia tena kitu?
Mara nyingi unafanya kazi na Daxo.
Sawa.
Yeah.
Mako ni kaka yake na Daxo ambaye ni mkubwa na ni mkongwe katika muziki.
Yeah. Yeah.
Kwa weka hawa pamoja na kupiga nao kazi kwa pamoja, hii imekuwa na feeling gani kwako?
Yeah. Kwanza ni baraka sana. Unajua mimi mtu kama Makochali nilikabidhiwa na Babu Tale. Hata wimbo wangu mimi ambao ninavyokuambia ule wimbo wangu wa kwanza demo ambao ulitambulishwa tu demo. Baada ya pale Madia akaona udogo sasa ukazidi, acha nimuaishe shule. So wakati namuaisha shule tayari nilikuwa nimesha rekodi madude mengine. So wimbo wangu wa pili kutoka ulikuwa ni Mtoto Uswazi, na ni wimbo ambao radio aliupeleka Makochali mwenyewe. Kwa hiyo kuweza kupata kwanza beat kutokea Lushoto imepigwa katika utulivu mkubwa,
Ndio.
Kabisa.
alafu pia kupata baraka za Makochali kwa sababu toka amerudi hapa hajapiga tena ngoma ya mtu mwingine toka albamu yake Yaona. So nimeweza kupata baraka za Makochali na pia Daxo Chali pia ameweza kuhusika. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni baraka kubwa sana, na ndio maana ni project ambayo umeona hata mimi nimeitolea macho makali sana.
Very, very nice. Na hivi unazungumziaje, unaonaje kuhusiana na kukosekana kwa Tip Top Connection na TMK Family? Kwa sababu niliona juzi Madia alikuwa anafanya brag na brother mmoja hivi, alikuwa anamuomba awe manager wa Tip Top. Na ukiangalia tumebaki na maeneo machache sana ambayo yanatunza watu kama tulivyokuwa tukipata ile huduma kwao.
Yeah.
Wewe ni katika zao lao kabisa, yani
Ndio.
Yeah.
hautoki kando, upo mle mle kwenye familia.
Ndio.
Yeah.
Unafikiri game inapoteza nini kwa kutokuwepo wale watu kufanya kazi kama zile crew mbili?
Kwanza Tip Top ni shule na TMK ni shule. In short wakiungana inakuwa inaitwa chama kubwa, sio Tip Top wala sio TMK.
Ndio.
Ndio maana inaitwa chama kubwa. Kwa hiyo chama kubwa kama chama kubwa kwanza ni shule. Mule kuna waasisi wa vitu kibao, kuna wakongwe mule. Na kama unavyoona mimi naamini ikirudi sasa hivi itakuwa very powerful. Let me imagine sasa hii unamsikia Zedianto hapo, unamsikia Juma Nature hapo, unamsikia Stiko hapo, unamsikia kwa hiyo naamini kuna wanafunzi, kuna vipindi wanamisi.
Hatari.
Ndio maana unaona kuna vitu vinaendaenda tu. Kuna vitu hebu imagine kipindi kile unajua bana kipindi hebu sasa hivi, yani sasa hivi tupo upige bado tunapanda au chama kubwa hapo. Unasikia sound ambayo iliyopigwa miaka 14 nyuma, 15. Leo hii ikipigwa huwezi kuweka na sound ambazo kibao tu ambazo zimepigwa sasa hivi.
Ni kweli.
Kweli.
Kwa hiyo sometimes huwa tuna nyimbo za zamani zikipigwa tuna miss kwa sababu tumezimiss tu kwa sababu ya nyakati. Lakini kuna nyimbo ambazo tunazimiss kwa sababu zilikuwa ni bora. Kwa hiyo mimi naamini Tip Top ilikuwa ni bora, chama kubwa ilikuwa ni bora.
Bana, ngoma Dogo Janja hii hapa Kilimanjaro, isikilize.
Alafu ni mapiano sasa.
Tunaweka nukta hapa.